Sekta ya uchukuzi wa umma ndio inatarajiwa kuathirika pakubwa na sheria hii mpya iliyoidhinishwa na Rais. Ni sheria inayotokana na mswada uliokuwa umetayarishwa na mbunge wa Gem Jacob Midiwo na kupitishwa bungeni. Kwenye sheria hii sasa ni hatia kwa dereva wa gari lolote kulipitishia gari lake kwenye njia inayopaswa kutumiwa na wanaotembea kwa miguu au kulipitishia gari kwenye kituo cha mafuta kwa nia ya kuepuka msongamano wa magari. Hatia ambayo inaweza kuvutia kifungo kisichopungua miezi 3 au faini isiyopungua 30,000 au yote mawili.
Sababu kupita kando ya barabara hiyo ni kuvunja sheria, na hiyo ni kuleta mambo ya obstruction, mnafungiana, inaharibu wakati.
Sheria hii pia inamhitaji kila dereva wa gari la uchukuzi wa umma kufanyiwa uchunguzi wa lazima kila baada ya miaka 2 kubainisha ujuzi wake wa udereva na kama bado anafaa kuendelea kufanya kazi hii. Madereva na makondakta pia watalazimika kuwa na vitambulisho maalum na sare rasmi kama ilivyokuwa tangu sheria za Michuki kubuniwa.
Am I in a foreign country that I've got to wear a badge to say that I'm Kenyan or I'm a driver? Let's be serious. Does a president wear a badge? An MP, does he wear a badge? No.
Kwa wanaomiliki magari ya uchukuzi wa umma, sheria hii inawahitaji kuwapa ajira ya kudumu angalau dereva mmoja na kondakta ambao lazima wawe na cheti cha nidhamu na ambao watakuwa na haki ya kupewa mshahara wa kila mwisho wa mwezi na mwajiri wao.
Unajua saa hujui kaa kazi inaweza kosa kesho ama unaweza ipata leo. So I prefer mtu apewe zake kwa sababu unajua ni jua kali bado. Unapewa zako jioni kwa sababu hujui kaa kesho uko kazi ama uko kazi, si ndio?
Kila anayetaka kupata leseni kwa mara ya kwanza au kuchukua leseni mpya atalazimika kuonyesha ripoti kutoka kwa daktari ikibainisha kuwa uwezo wake wa kuona ni shwari.
Kwa upande yangu hiyo itasaidia, sababu driver ni mtu anaelewa kazi yake, na mtu kama umeruka kiri huwezi kuwa umeendesha gari. Kwa hivyo wachiri itakuwa expensive. Wachiri driver lazima alipe tax ya PSV, alipe tax ya driving license, good conduct. Hiyo ndio inastahili style. Wachiri hakuna haja mtu atoe pesa kwenda kuangalia hospitali, kliniki, ati analipa 2000, 1000, hiyo haitasaidia kitu yoyote.
Sheria hii pia imepiga marufuku kuwepo kwa kitengo cha trafiki kwenye idara ya polisi namna ilivyo kwa sasa, na kuelekeza kwa jukumu la kuhakikisha sheria za barabarani zinazingatiwa linapewa maafisa wote wa polisi. Hatua hii inanuia kupunguza visa vya ufisadi ambavyo vimehusishwa na maafisa wa trafiki. Sheria hii pia inahimiza ulipaji wa faini za hapo kwa hapo kwa makosa ili kuzuia mrundiko wa kesi mahakamani na pia kutomaliza muda wa kusafiri hadi mahakamani. Idara ya polisi itakabiliwa na kibarua cha ziada kuhakikisha kuwa sheria hii mpya ya trafiki imetekelezwa ipasavyo ili kujaribu kuzuia visa vya ajali za barabarani ambavyo vimeongezeka tangu sheria maarufu kama sheria za Michuki kuanza kupuuzwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.